Baba anatoka, mama anatoka, malezi ya watoto hakuna. Hatutopata Waislamu wazuri kwa watoto ambao wanalelewa na house girl. Hatutopata malezi ya vijana mazuri kwa watoto ambao wanalelewa na kijana wa kazi. Hakuna malezi hapo. Hapo ni kufuga. Mtoto haonani na baba yake isipokuwa ni muda wa chakula, labda usiku, kisha wanaagana, wanalala. Mtoto haonani na mama yake isipokuwa wakati mama amerejea jioni, amechoka. Hakuna muda wa kukontrol watoto, hakuna muda wa kuwatazama watoto. Haya ni malezi mabovu na mazingira mabovu, na hakuna ambacho kinachotushughulisha mpaka tunasahau malezi mazuri ya watoto wetu, isipokuwa ni kupenda dunia sana, isipokuwa ni kupenda dunia sana na kuto kumtegemea Allah. Tawakul zetu tumeziweka kwenye sababu tunazozifanya, lakini hatumtegemei yule ambaye ni musabbibul asbab, ambaye anayesababisha sababu, ambaye anakuwezesha wewe kufanya hiyo sababu, ambaye ni Allah. Na pamoja na hiyo sababu ambayo unayoifanya, Allah akiamua usiifanye hutoifanya. Kwa hiyo mja wa Allah, yale yote ambayo unayoyatekeleza katika maisha yako, yale ambayo unayoyafanya katika maisha yako ya dunia, yasikufanye wewe ukasahau wajibu wako, yale ambayo Allah amekuamrisha, yale ambayo Allah amekulazimisha uyatekeleze juu yako na juu ya kizazi chako.